Baada ya kutoka nchini Burundi, dai na mhadhiri wa kimataifa kutoka Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki sasa anaelekea nchini Kenya. Ni katika mwendelezo wa ziara za kidawa. Ziara hiyo nchini Kenya itaanza Alhamis ya Juni 27, ambapo atakuwa na mhadhara baada ya Magharib Masjid Jamia Nakuru. Ijumaa Juni 28 atatoa hutuba ya Ijumaa Masjid Rahma Nakuru. Ijumaa hiyo hiyo baada ya Magharib atafanya mhadhara Masjid Shabab. Juni 29 saa 4 asubuhi atakuwa na mhadhara wa kina mama Masjid Rahma. Siku hiyo hiyo baada ya Magharib atafanya mhadhara Masjid Pipeline Nakuru. Jumatatu ya Julai mosi, Sheikh Kishki atachapa mwendo hadi Eldoret Town na kufanya mhadhara baada ya Magharib Masjid Jamia, na siku inayofuata atakuwa na kikao cha kina mama kuanzia saa 4 asubuhi papo hapo Masjid Jamia, na kisha ataelekea Kitale Town na kufanya mhadhara baada ya Magharib Masjid Jamia Kitale. Jumatano Julai 3 atakuwa na kikao na kina mama Masjid Jamia Kitale kuanzia saa 4 asubuhi. Alhamis ya Julai 4 itakuwa ni zamu ya Kapsabet Town, huko atafanya mhadhara baada ya dhuhuri Masjid Kamabo. Ijumaa Julai 5 atatoa hutuba ya Ijumaa Masjid Jamia Kakamega. Ziara hiyo itahitimishwa katika eneo la Kisumu, napo atafanya mhadhara baada ya Magharib siku ya Ijumaa ya Julai 5 Masjid Jamia Kisumu, huku Jumamosi ya Julai 6 akifanya mhadhara baada ya salatu dhuhuri Masjid Kisumu Railway. Allah Allah, Waislamu wote nchini Kenya mnaomba kuhudhuria kwa wingi katika ziara hiyo, na kwa wewe uliye mbali na Kenya usikose kufuatilia Kishki Online TV.